Karibuni sana, hii ni GawazaBrain Channel, tena channel ambayo inadili na mambo ya kijasiriamali, mambo ya utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Leo hii nipo hapa mbele yenu, naitwa Mohamed Gawaza. Ikiwa ndio mwanzo kabisa unapata video hii, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like, comment. Mambo mbalimbali yatakuja siku za mbele, ni mazuri of course, mimi mwenyewe nayapenda. Kuna changamoto wanakutana nayo wajasiriamali, ishu ya vipimo maalum, kwamba mtu anataka apime labda gramu 5, senti au milizi 10, milizi ngapi, inakuwa ni shida kidogo. Sasa mimi leo nitakufahamisha kwa kina kuanzia kilo 1 mpaka kiasi cha gramu 10, jinsi gani mtu anaweza akapima akapata vipimo hivyo. Hii ni kwa mtu ambaye hatakuwa na mzani. Huna mzani lakini huwezi kujua gramu ngapi inapima vipi. Chukua vitu ambavyo ni muhimu sana unataka kutumia vitu hivyo ukafahamu kwa kina. Sasa tunapozungumzia mtu akasema mimi ana 1 kilogram, ni sawa sawa atakuwa ana gramu 1000. Na mtu mwingine akasema ana 1 liter, ni sasa atakuwa na milizi 1000, si ndio? Hapa tunaenda sawa. Alafu tuende kingine, na ukikumbuka nikuandikia hapa, kumbuka 1 liter haipishani kabisa na 1 kilogram, yaani vinafanana kabisa. Kwa maana hiyo hata ikiwa na milizi 1000 ni sawa na gramu 1000. Na ukiwa na gramu 500, milizi 500 ni sawa tunaenda kusema na gramu 500. Kwa hiyo vipimo hivi ukiviangalia vinafanana. Sasa maana yake kwamba gramu 500 ni sawa na milizi 500 ni sawa na nusu, ambayo kisayansi tunaweza tukaandika 0 point hiyo hapo nusu, au mwingine anaandika 0 point hiyo hapo. Unaona eh? Au mwingine akasema ana kitu labda 250 gramu, ni sawa kusema 250 mils. Kwa hiyo 250 gramu na 250 mils zinafanana. Ni sawa mtu kusema ana kiasi cha kitu robo. Mwingine akasema ana 125 gramu. Ni sasa mtu akasema na 125 mils. Ni sasa mtu akaandika ana theluthi. Robo ni 1 ya 4 au 0.25. Theluthi ni 1 ya 8 ambayo sio inakuwa sasa na ngapi huku mbele, jumlisha mwenyewe. Kwa hiyo unaona vipimo vinavyoenda sawa sawa hapo tumeshapatana. Twende tufute hapa sasa, angalieni kidogo. Na kwa makini hapa ndio changamoto inapotokea. Mtu akisema yeye ana gramu 10 ni sawa na kijiko kimoja. Kijiko kimoja. Mtu akisema ana milizi 10, kijiko hichi cha chakula. Mtu akisema ana milizi 10 ni sawa na milizi ana kijiko kimoja kingi cha chakula. Kwa ambaye ana 20 milizi na 20 gramu ni sawa na vijiko viwili. Vijiko viwili vya chakula. 50 milizi 50 gramu sawa na vijiko 5. 100 gramu au mils 100 gramu ni sawa na vijiko 10. You see? Unaona mchakato unavyoenda hapo. Kwa very simple yani. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Nimekufahamisha leo hiyo kama kwa uifahamu kupitia YouTube channel yangu hii GawazaBrain. Mimi napenda sana usubscribe kwa sababu itakusaidia sana siku za mbele. Kitabu kipo Ujasiriamali Mbunifu, kitabu hichi kinauzwa shilingi 7,000. Kama unahitaji kitabu hichi utakipata kwa shilingi 7,000. Kwa hiyo ndani ya 7,000 hiyo utajifunza mambo mengi sana ikiwemo vipimo yote yani nimezungumzia ndani ya kitabu hichi. Kama unahitaji na kutumia kwa njia ya WhatsApp, kama una email, kama una chochote kile ambacho wewe unakihitaji utakipata ndani ya kitabu changu hicho cha Mjasiriamali Mbunifu. Thank you, till next time. Goodbye. Bye bye. Bye bye. Kumbuka tu subscribe, subscribe, subscribe. Thank you. Heal water.